Kutokea katika chanzo cha kuaminika cha Chat Data Tanzania wametoa listi ya wasanii 10 wanaotazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube, katika YouTube channel za wasanii tofauti tofauti, na namba zikisoma hapa kuna wasanii tofauti tofauti. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Alafu ukishaibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze. Ukifanya hivyo itakusaidia wewe na itakuwa na urahisi kwako kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Bwana, licha ya kuendelea kusalia kwenye nafasi ya kwanza kila mwezi kwa msanii Diamond Platnumz ambaye anatazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube, ila haiondoi ukweli kwamba mashabiki wengi wa WCB hawataki kusikia kwamba msanii wao amezidi kuporomoka katika nafasi yake ya kwanza kutokana na namba za kila mwezi. Kabla ya First of All kutoka, msanii Diamond Platnumz alikaa kimya kwa muda fulani, lakini aliendelea kufanya vizuri katika YouTube channel kutokana na collab ambazo alikuwa akizifanya. Lakini bado alikuwa anashika namba moja na kutisha ndani ya mwezi kuanzia milioni 50 viewers kwenye mtandao wa YouTube. Lakini kadri miezi inavyozidi kusogea, namba zinazidi kupungua au kuporomoka, na kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu kupita, Diamond ametazamwa chini ya mara milioni 20 kila mwezi, akitazama mara milioni 19.1, akimpita Zuchu kwa milioni 2.2 tu, ambaye Zuchu yeye anatazamwa kwa milioni 16.9. Bwana, huu kurasa ni chanzo cha kuaminika kabisa katika Instagram. Ukiingia ukaandika Chart Tanzania pale wametoa listi ya wasanii ambao wanatazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube, na sio wasanii wa music tu, wametoa wasanii wengine tofauti tofauti, channel kubwa ambazo zinatazamwa sana. Wametoa pia wachekeshaji, wametoa rappers pamoja na media ambazo zinatazamwa sana katika mtandao wa YouTube Tanzania. Acha nianze na wasanii pamoja na watu ambao wanatazamwa zaidi katika YouTube channel za Tanzania zinazotazamwa zaidi mwezi OCTOBER 2022. Inaanza na B-Boy Niki. Yeye bwana ametazamwa mara milioni 28.6. Inafuatwa na Diamond Platnumz ambaye ni wa pili, ametazama mara milioni 19.1, huku Zuchu akishikilia namba 3, yeye ametazama mara milioni 16.9. Harmonize ameshikilia namba 4 akitazamwa mara milioni 15.8, lakini Wasafi Media kwa ujumla wao wameshikilia namba 5 wakiwa wametazama mara milioni 15.1. Shabi TV wao wametazama mara milioni 14.2, lakini Millard Ayo yeye ametazama mara milioni 12.7. Azam TV wakifuata wakiwa namba 8 milioni 11.8, lakini Global TV wao ni milioni 11 wakiwa na namba 9. Namba 10 ikiwa ni Fecha Sharon akiwa na milioni 10. Hizo ni channel ambazo zinatazamwa zaidi. Sasa kutoka kwenye channel ukija kwa wanamuziki 10 ambao wanatazamwa zaidi Tanzania, namba 1 mpaka namba 10. Namba 1 ameshika Diamond Platnumz, namba 2 ameshika Zuchu, namba 3 ameshika Harmonize, namba 4 ameshika Rayvanny. Jay Melody anakuja kwa kasi sana, ameshika namba 5, lakini Mbosso ameshika namba 6, namba 7 ameshika Marioo, namba 8 ameshika Sifaeli Mwabuka, lakini namba 9 ameshika Lavalava. Alikiba akishika namba 10 akiwa na viewers milioni 3 ndani ya mwezi huu wa OCTOBER. Hiyo ni chati ya wasanii, lakini media 10 ambazo zinafanya vizuri pia wameziweka pale, namba 1 ikiwa na Wasafi, lakini namba 10 ikiwa ni Mpenja TV, namba 2 ni Shabi TV, namba 3 Millard Ayo, Azam TV, namba 4 Global imeshika namba 5, lakini Fecha Sharon ikiwa namba 6, namba 7 ni Cop Cop TV, namba 8 ni Zera Media, Simulizi na Sauti wameshika namba 9. Lakini ukiachana na media, wasanii ambao wametazamwa zaidi wa hip hop katika Tanzania ni wa kwanza anashikia Yankila Msoloki, namba 2 ni Darasa akiwa na 800,016, lakini Msodoki namba 1 ameshika akiwa na viewers milioni 1.2, Mr Nay akiwa na 700,000, Professor J akiwa na 400,000, Billnass akiwa na 400,000, lakini Rosary yeye ni namba 6 akiwa na 300,000, Stamina yeye ameshika namba 7 akiwa na 200,000, lakini Country Boy yeye ameshika namba 8 akiwa na 200,000 pia. Roma Viva yeye ameshika namba 9 akiwa na 200,000, AY Master ameshika namba 10 akiwa na 100,000. Wasanii wa Injili 10 Tanzania ambao wanafanya vizuri, namba 1 ni Sifaeli Mwabuka milioni 3.5 viewers, namba 2 ni Martha, namba 3 ni Christopher Mwahangila, lakini namba 4 ni Zabron Singers, namba 5 ni Rose Muhando, namba 6 Roger Production, namba 7 Christina Shusho, namba 8 Godluck Gozbert, namba 9 Anoint Aman, namba 10 ni Essential of Worship Ministries. Hao ni wasanii wa gospel. Lakini comedian ambao wanatazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube kwa sasa hivi, hii ni Top Chat ndo wametoa hiyo takwimu hizo. Namba 1 ni King Puss TV, Namba 2 ni Asma Comedian, namba 3 ni Sha Zu Baby. King Puss TV akiwa na viewers milioni 4.3, lakini Asma Comedian akiwa na viewers milioni 3.9. Sha Zu Baby ambaye ni namba 3, yeye akiwa na milioni 3.2 M. Namaanisha Joti ni namba 4 akiwa na viewers milioni 2.7. Steve Mweusi yeye ameshika namba 5 akiwa na viewers milioni 2.2. Namba 6 ni Mr Big Big akiwa na viewers milioni 1.7. Namba 7 ni Uswege Mada akiwa na viewers milioni 1.5, lakini Mkojan bin Darwesh namba 8 akiwa na viewers milioni 1.5. Mtanga Comedian pia namba 9 akiwa na viewers milioni 1.1. White Films Tin White ameshika namba 10 akiwa na viewers milioni 1.1. Wasanii wa singeli 10 ambao wanatazamwa zaidi wameshika namba 1 ameshika MC Balaa akiwa na 200,000, Meja Kunta namba 2 akiwa na 100,000, lakini Dulla Makabila ameshika namba 3 akiwa na 149,000, lakini Mzee wa Bwaksi namba 4 147,000. Divoice ni namba 5 116,000, Snura Mushi akiwa na 72,000, lakini Viwalo Viva 71,000. Namba 8 ni Mix Singer akiwa na 56,000, Dakota akiwa na 28,000. Namba 9 Kinata MC ameshika namba 10 akiwa na 24,000. Bwana, hizo ni takwimu ambazo zimetolewa na Top Chart Africa kuhusiana na wasanii ambao wamefanya vizuri, lakini pia comedian, lakini pia na wasanii wa gospel ambao wametazamwa zaidi mwezi OCTOBER kutokana na mashabiki zao kuendelea kuwafuatilia na kufanya vizuri sana. Msanii Diamond Platnumz ameshuka, yani katika watu ambao wametazamwa zaidi katika YouTube channel, na Diamond Platnumz ameshika namba 2 akiongozwa na B-Boy Niki, yeye akiwa na milioni 28.6, lakini namba 10 ameshika Fecha Sharon. Katika wasanii Diamond amekuwa wa kwanza, lakini katika watu wote ambao wametazamwa zaidi mwezi OCTOBER Tanzania, Diamond ameshika namba 2 huku Zuchu akishika namba 3, Harmonize namba 4, lakini pia Harmonize kuna wasanii ambao wametazamwa sana ameshika namba 3. Wewe unaweza kuniambia kwenye comment hapo chini kutokana na hizi takwimu ambazo nimekutajia kutoka katika ukurasa wa Charts Tanzania, chanzo kizuri kabisa cha kuaminika cha takwimu kuhusiana na kupanda na kushuka kwa wasanii katika Tanzania hii, lakini pia wana ukurasa wao mama ambao unaitwa Top Chart Africa. Huu ni unajumlisha Afrika nzima wasanii ambao wanapanda na kushuka kutokana na takwimu. Unaweza kuniambia kwenye comment hapo chini unafikiri kushuka kwa msanii Diamond Platnumz na vile vile kupanda kwa wasanii wengine ni kwamba idea ya msanii Diamond Platnumz zidi kushuka zaidi, ndio maana watu wameshindwa kuendelea kumtazama, au kwa upande wako kutokana na kukaa kimya baada ya kuachia 4 EP mpaka sasa amekaa kimya ndio kumesababisha msanii Diamond Platnumz kushuka? Niambie kwenye comment hapo chini, alafu pia unaweza kuniambia kwenye comment umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi, alafu pia kuna kitu gani ambacho umekipata kupitia story hii. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani ndio ambao ulikuwa unaisikiliza. Ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hii ilikuwa ni Connected, nimekupitisha katika Charts Tanzania na umefahamu takwimu za wasanii ambao wametazamwa zaidi mwezi OCTOBER na kupanda na kushuka. Asante sana kufuatilia About Bongo. Hivyo ndivyo ambavyo namaliza. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Asante sana.
TV.